Leo ni siku nyingine, ikiwa ni siku ya 191 tangu Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kuwepo ndani ya kuta za gereza. Ikumbuka alikamatwa Julai 21 kule jijini Mwanza na tokea hapo yuko ndani. Leo ni siku ya 191. Leo tumeendelea kupata ushahidi toka kwa shahidi namba 12 wa Jamhuri, miongoni mwa mashahidi 24 ambao walisema watawaleta mahakamani. Shahidi huyu anaitwa Dennis Urio, ni luteni kanali wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ni mwalimu wa mafunzo ya kikomando kwenye kikosi cha jeshi cha 92 92 pale Ngerengere mkoani Morogoro. Shahidi huyu Urio ni kiungo muhimu sana kwenye mapishi ya kesi hii ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe. Huyu ndiye yule Mheshimiwa Kingae, shahidi namba 1 wa kesi hii, alisema alikuwa anapata taarifa za Mbowe kupanga mikakati ya ugaidi kutoka kwa msiri wake. Yule msiri ambaye alikuwa anazungumzwa na jeshi la polisi kupitia kwa mpelelezi mkuu Kingae, ndiyo huyu anaitwa Dennis Urio, ambaye jana tulikuwa naye mahakamani, leo tuko naye mahakamani, kesho tutakuwa naye mahakamani, na bila shaka Jumatatu na Jumanne tutaendelea naye kwa sababu ya umuhimu wa huyu mtu kwenye hii kesi. Urio ndo ameshika bezi ya kesi. Kesi yote hii imekamatwa na mtu anayeitwa Dennis Urio ambaye ndiyo huyu, kwa sababu Urio yeye ndiye alifanya organization ya kuwapata hawa walinzi wa mwenyekiti, lakini baadaye ikageuzwa kwamba ni magaidi. Sasa kuna vitu vichache vya kujiuliza kuhusu shahidi huyu. Shahidi huyu anasema yeye ni shahidi huru na bado anafanya kazi kwenye jeshi la wananchi na ameleta vidhibiti vyake ikiwemo simu zake 4. Lakini katika zile simu 4 ni simu moja tu aliyoionyesha yenye maelezo, yenye conversation kati yake yeye na mwenyekiti Freeman Mbowe. Kuna swali la kujiuliza, kama yeye ni shahidi huru, amekuja hapa kutoka nyumbani kwake na yeye mwenyewe alisikia mikakati ya ugaidi akaenda polisi akaacha simu, kwa nini aliziacha simu zake 4 wakati yenye ushahidi ni simu moja? Hilo ni swali kila mwenye akili timamu atajiuliza. Kama hakutekwa na mapolisi, kama hakukamatwa, alikwenda yeye mwenyewe kwa DCI kutoa ushahidi, kwa nini aliziacha simu ambazo ndani yake hazina ushahidi? Hii mvua acha inyeshe ili tuone kila tundu ambalo linavujisha kesi hii ambayo sisi tunaamini, Watanzania wanaamini, ulimwengu unaamini kwamba ni kesi ya kupikwa. Jambo la pili, Urio anasema alikutana na hawa akina Ling'wenya, Adamo na Bwire kule Morogoro, kukaa vikao vya kuambia kwamba waende wakamlinde Mheshimiwa Mbowe. Yaani yeye alikaa na magaidi, akafanya organization ya kuwapata hao magaidi, akawapeleka magaidi kwa Mbowe. Na kujiuliza, kuna msemo unasema aliyetoa rushwa na aliyepokea rushwa wote ni wahalifu. Kama Urio alifanya organization ya kuorganize magaidi, kuwakusanya na kuwapeleka kwa Mbowe, kwa nini yeye anakuwa sio mshtakiwa namba 1 kwenye kesi hii? Amefanya organization ya magaidi. Yaani anaambiwa Mbowe anataka kufanya ugaidi, si kufanya nchi sitawalike. Yeye anakaa anamtafutia kweli hao wagaidi. Kama anachokisema ni kweli, kwa nini Urio sio mshtakiwa namba 1 kwenye kesi hii? Lingine, Urio alikaa Morogoro na hawa magaidi, anasema kile kikao chake alichokaa yeye sio cha kigaidi. Lakini hawa watu ambao walikaa na Urio akawaambia nendeni kwa Mbowe mkafanye kazi ya ulinzi na kumsaidia mambo yake mengine ya ugaidi. Kikao kile sio cha kigaidi, ila mtu mwingine ambaye ni Mbowe akikutana na wale watu anaambiwa yeye ni gaidi. La mwisho, tunatoa salamu za heri ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Leo amefikisha miaka 62. Mheshimiwa Samia atumie birthday yake hii azungumze na nafsi yake ya dhati kabisa, kama kesi hii ina maslahi na umma ama ina maslahi na wanasiasa. Mheshimiwa Samia ajiulize na nafsi yake kabisa kwamba Mbowe ni hakika ni gaidi kutokana na ushahidi ambao unatolewa hapa mahakamani. Sisi wanachadema tunaamini Mbowe sio gaidi, Na hii kesi ni ya kuchonga na mashahidi ni wa kuchonga, na tunasema acha mvua inyeshe tuone kila tundu linalovuja. Asanteni sana.
Kwa hii story nzima hii is just a load of nonsense. Mi hata I don't have time for such rubbish. Umenielewa eh? Kwa sababu wanatuona sote wapumbavu. Sisi sote sio wapumbavu. Okay?
Mhm.
Huyo mastermind hawajamkamata kwa sababu alikuwa sio mastermind. Tarehe 9 Juni mwaka 2020 Freeman Mbowe kavunjwa mguu Dodoma. Sote tunajua, dunia nzima inajua hivyo. Okay?
Ndio.
Kavunjwa mguu Dodoma. Anarudi wapi? Anarudi kwake. Kavunjwa mguu. Tunajua pia tarehe 7 Septemba mwaka 2017, na wanisute kama mimi muongo,
Mhm.
Tundu Lissu kapigwa risasi Dodoma, pigwa risasi 16 sijui 17 zimemwingia mwili wake, nyingine zimeingia kwenye gari yake, akasurvive.
Mhm.
Right? Wapi?
Ndio.
Anarudi kwake Dodoma.
Mhm.
Tundu Lissu alikuwa ana driver, hana bodyguard.
Mm.
Mbowe alikuwa hana bodyguard, karudi peke yake, anarudi kwake. Sijawahi kusikia mimi nchi yoyote duniani iliyokuwa ya kishenzi kama Tanzania kwamba leader of the opposition hapewi
Protection, ulinzi
ulinzi, okay? Isipokuwa Tanzania na serikali lazima apewe ulinzi.
na serikali.
This is normal.
Mm.
This is not asking for much. This is normal. Lakini Freeman Mbowe hapewi ulinzi, anapanda juu, anavunjwa mguu.
Mhm.
Spika anasema kwamba alikuwa kalewa. Kwani mimi nataka kumuuliza spika, hiyo mara yake ya kwanza Freeman Mbowe kulewa? Yeah, kwa sababu kuna maswali mengine tuulize kama Freeman Mbowe, Freeman Mbowe Mchaga, wale wanaanza kunywa mbege nafikiri wakiwa miaka 13.
Mhm.
Kama kulewa Freeman Mbowe hiyo mara ya kwanza kulewa,
Aje aanguke sasa hivi, ehe, mkubwani.
aje kwenye uzee huu aje kuanguka avunje miguu. It's just rubbish. Sasa
Mhm.
look at this story.
Mhm.
Anaingia Freeman Mbowe anavunjwa mguu hiyo tena, natizama hapa, nimeigoogle hii, anavunjwa mguu tarehe 9 Juni.
Mhm. Mm. Mm.
Okay? Alafu anakwenda huyu sijui homeboy anakwenda kumuona.
Mhm.
What do you think mwisho wa June anakwenda kumuona Freeman Mbowe? What do you think will be on the forefront of Freeman Mbowe's mind? Kufanya ugaidi au kutafuta mtu, kutafuta watu wa kumlinda? What do you think?
Ndio.
What do we think? He thinks we're stupid?
Mm.
Does the government think we're stupid? It is not reasonable. Hata your story is not reasonable. It's just rubbish.
Mm.
Mtu anavunjwa mguu tarehe 9, right?
Mhm.
Anakwenda wanakwenda kumuona mwisho wa June,
Mhm. Mhm.
right? Huyu
Huyu homeboy sasa. Mhm.
Kiguru yuko kwenye POP.
Mm.
Come on.
Mhm.
Yuko kwenye Freeman yuko kwenye POP.
Mhm.
At that age yuko kwenye POP. Unafikiri kwenye akili yake, kitu cha kwanza kwenye akili yake, kwenye fikra yake itakuwa kwenda kuripua
Kupanga petrol station.
petrol station, au itakuwa Mungu wangu, how do I protect myself next time hawa watu watakuja kuniua?
Ndio.
What do you think is going to be on his mind?
Mm.
Let's be honest.
Mi kiukweli bado sijasoma hatua kwa hatua, lakini thinking about it.
He's in a vulnerable position. He's in a vulnerable position.
Yeah.
Unajua kuna story nyingine Maria, ukitaka kusema uongo it's very difficult.
Mm. Mm.
Kwa sababu no, yes, kwa sababu you have to look at mazingira, kulitokea nini na mazingira yote.
Ndio.